Unapaswa kuwa makini unapotaka kuanzisha mahusiano na mtu yeyote yule, kwa sababu kuna watu wakikusogelea, kuna watu ukiwapa nafasi ya kuwa karibu na wewe, kuna watu wakijua chanzo cha mafanikio yako, basi umekwisha. Kuna watu shabaha yao ni kuharibu. Wanakuja kama marafiki, wanakuja kama watu wanaotaka kushirikiana na wewe kibiashara, wanaweza kuja kama watu ambao wana shabaha ya kiuchumba ama shabaha ya ndoa, lakini ndani yao wamebeba kusudi moja la kukuharibu, kusudi moja la kukukwamisha, kusudi moja la kukufanya ujute maisha yako yote, kusudi ambalo litakutoa machozi daima, kusudi ambalo litakufanya ujute hata kukutana na huyo mtu. Kuna watu wanakusogelea, lakini shabaha yao sio nzuri, shabaha yao haitaki ufanikiwe, shabaha yao hawataki waone kesho yako iliyokuwa njema, shabaha yao wanataka kuona kwamba unalia, unaangamia. Hivyo unapaswa kuwa makini, unapaswa kuchunguza mtu unayetaka kuanzisha naye uhusiano, uwe wa kirafiki, uwe wa kibiashara, uwe wa kikazi. Unapaswa kumchunguza na unapaswa kwenda hata mbele za Bwana kumwambia Bwana akufunulie mtu ambaye unataka kuambatana naye yukoje. Maanake kuna wengine wanakuja kama wapendwa kanisani, lakini ndani yao wamebeba silaha ya kuangamiza kanisa. Kuna wengine wanakuja kama watu ambao wanataka kukusaidia kibiashara, lakini ndani yao wamebeba silaha ya kuimaliza biashara yako. Kuna wengine wanakuja kama watu ambao wanataka kukupa connection ya mradi fulani ambao ni mzuri, ambao wa mafanikio, lakini ndani yao wanataka kuvuruga ule mradi ambao wewe umekusudia kuufanya, ambao utakufanikisha. Oh,